Msimamizi wa maabara wa taasisi inayoitwa Henry Jackson Foundation's Medical Research International au tunaita HJFMRI, na kisha kuweza kurejesha shilingi milioni 15,153,000 ambazo aliwadhulumu wafanyakazi watano walioko wilayani Mbarali. Hawa wafanyakazi tunaita ni bodaboda walioingia mkataba na hiyo shirika la kimataifa. Kazi yao ni kukusanya sampuli za binadamu kutoka kwenye zahanati na vituo vya afya na kuwasilisha kwenye wanasema hub au center ambako ni makusanyo ya sampuli za damu. Kwa hivi hao huwa wanalipa kwa kazi zile za kwenda kusafisha hizo sampuli na kuwasilisha, na wanalipa kwa wiki au kwa mwezi, hasa malipo yanatoka kwa mwezi. Kwa hiyo sasa, na malipo yao wanapokea kwa njia ya simu kutoka kwenye hii taasisi ambayo inafanya huu utafiti. Sasa huyu Bwana Malewo alikuwa na wataka hawa warudishe sehemu, wakishalipwa hizo hela warudishe sehemu ya malipo, ili kama kishawishi kuendelea kufanya hiyo kazi. Kwa amefanya hivyo kuanzia mwezi Novemba mwaka 2023 mpaka ilipobainika hatua zilizochukuliwa mwezi Mei mwaka 2024. Na kati ya hao mmoja aliondolewa kazini, kwa maana yule aliyekuwa amegoma kuendelea kutoa hela. Kwa hiyo kwa kushirikiana na shirika tuliweza kumrejesha huyo mfanyakazi mmoja kazini, na pia kwa uchunguzi tuliweza kumfikisha mahakamani, na kwa amri ya mahakama hizo hela zikaweza kurejeshwa kwa waathirika.